Haya, hodi katika falme za Bwana Masudi. Leo tuko hapa na Bwana Masudi. Madhumuni makubwa ni kuweza kuangazia ramani ya kuku atakavyosoma kwenye mizimu yake. Kama kuna shida yoyote kwenye mizimu ya Masudi, mtatueleza kupitia ramani atakavyosoma kuku huyu, na kama hakuna shida yoyote pia mtatueleza kupitia ramani atakavyosoma kuku huyu kuanzia sasa. Tia mwenzako. Haya, tunakwenda kusoma ramani ya kuku wetu sasa, mkapate kuweza kujua kwamba kuku huyu kaanguka namna gani kwa mujibu wa ramani ya matambiko yako. Tunaona kuku alivyoanguka. Kwanza tunaanza kumsoma miguuni. Sawa, hii miguu imeachana kama mnavyoona. Miguu hii imeachana kama mnavyoona. Tafsiri ya mgonjwa ambaye tulikuwa tunamkusudia, ina maana tayari vifungo vyake vimefanyaje? Vifungo vimefunguka kwa sababu miguu imeachana, imepiga hatua. Hapa imepiga hatua, ina maana vifungo vimefunguka. Sogeza kamera aone vizuri. Lakini pia hii miguu kama ingekuwa namna hii, ingeanguka hii miguu iko hivi, tafsiri yake vifungo vilikuwa viko ndani ya mwili wa huyo mgonjwa ambao tunamkusudia. Kwa kuwa imechanua namna hii, tunasema hivi, vifungo vya mgonjwa vimekwisha. Kama endapo mgonjwa huyu alikuwa anatumia dawa, anapokuwa yuko hivi, ina maana tunasema vifungo vimefunguka. Hii ni ramani ya kwanza katika usomaji wa kuku. Lakini ramani ya pili tunaenda kuangalia haya mabawa yake haya. Tukiangalia haya mabawa yamechanua kama mnavyoona. Hii imechanua. Umenielewa? Kuna vingine unakuta vimechanua kabisa hivi, hizi mbawa zake ziko hivi. Ina maana tafsiri yake inakuwa imechanua namna hii. Mizimu ya upande wa kwa mama imepokea maombi. Mnapomaliza kutambika, mmemaliza kutambika asubuhi, mnaangusha kuku. Mkishaangusha kuku asubuhi, mnasoma ramani kuku, mnamsoma ramani kuweza kujua matambiko mlioyafanya jana usiku yamepokelewa na mizimu yenu. Hili bawa la kushoto nimesema ni mzimu wa kwa mama, lakini hili bawa la kulia huku ni mzimu wa kwa baba. Kwa hiyo tunaangalia hili la kushoto ni la kwa mama, limechanua. Ina maana kama limechanua, tafsiri yake tunaambiwa kwamba Mizimu ya upande wa kwa mama imepokea maombi ambayo tumeyafanya jana usiku. Haya, likiwa limebana namna hii, ili bawa likiwa limebana namna hii, yani hizi mbawa zikiwa zimebana hivi, tunasema kwamba mzimu wa kwa mama haujapokea maombi, umekataa. Lakini umechanua hivi, tunasema kwamba mizimu ya kwa mama imepokea. Katika usomaji wa ramani upande wa pili. Tunaangalia sasa kwa baba, ili bawa la kulia. Tunaangalia kwa baba, je, wamepokea maombi? Tunamgeuza vizuri kuku wetu kuweza kumfuata baba kujua, je, maombi ameyapokea vizuri? Haya, baba huyu hapa. Baba naye kapokea vizuri maombi. Ikumbuke tulimnuia Masudi aliyekuwa ameshika kuku pale. Tunaangalia mizimu yake, je, ina kinyongo naye? Lakini picha imetuonesha kwamba mizimu ya kwa baba yake haina kinyongo na wala huku kwa mama hakuna kinyongo. Huku kwa baba kungekuwa kumebana namna hii na kwenyewe hivi, ina maana tafsiri yake kwa baba wangekuwa wamekataa, lakini na kwa baba tumepata wamefanyaje? Wamechanua, ina maana wamepokea maombi yake pia tuliyokuwa tunayafanya hapo. Kwa sababu tulichokuwa tunakifanya, tulikuwa na Masudi hapo na nimemnuia Masudi kuweza kujua kama endapo kwa upande wa mzimu wa kwa mama yake kuna changamoto yoyote au kwa baba yake. Lakini kuku ameanguka vizuri, kana kwamba kwa baba hakuna kinyongo chochote na wala kwa mama hakuna kinyongo chochote. Lakini tukaja tukaangalia miguu pia tukaambiwa hakuna vifungo vya aina yoyote. Ikumbukwe huyu Masudi ni daktari pia. Ni daktari, na maana tafsiri yake mizimu yake anaitendea haki. Hajawahi kuchelewa kwenye kutambika upande wa kwa baba au kwa mama. Na ndio maana hata kuku hapa tumemnuia katoa majibu haya. Kama endapo huyu bwana angekuwa na changamoto za kuto kufanya matambiko, mabawa haya yote ingekuwa imeshajibana. Kwa mama wamekataa na kwa baba pia wamekataa. Lakini wamechanua kote kote, wamechanua na vifungo tukaambiwa hakuna, kama mnavyoona. Nikasema kwamba miguu ikiwa hivi, kuku akianguka hivi ni shida. Lakini tukienda hapa kwenye unyoya, unyoya umechachamaa. Tunasema farume kuu bado wamepokea maombi. Ina maana hata farume kuu za ujini wa Bwana Masudi, ikumbuke kila binadamu anaishi na malaika. Malaika wake bado wako vizuri, wamemlizia katika upande wa mambo yake yaende vizuri. Sasa twende tukaangalie endapo kama kuku akianguka hivi, kuku akianguka hivi, yani akimaliza katika kupapalika kwake, akimaliza hivi, hii ni hatari kubwa. Tafsiri yake tulikuwa tunaambiwa kwamba kwenye ukoo wa Masudi ndani ya siku 90 haziwezi zikaisha, lazima tutasikia msiba, ima yeye mwenyewe au wanafamilia kwenye ukoo wake. Ndo hali halisi ilivyo. Kuku yoyote akianguka hivi, elewa kabisa kama sio mtoto wako au we mwenyewe au mke, basi atakuwa ni mjomba, shangazi, sijui nani kwenye ukoo, lazima ndani ya siku 90 utasikia kifo. Yaani hili liko wazi, liko wazi kabisa. Fanya majaribio hayo siku moja, ukiona umetambika alafu kuku ameanguka hivi, alafu acha kufuatilia, hesabia siku 90 utapata jibu. Ndipo utakapokwenda kuona kwamba hiki tunachokifanya ni uongo au ukweli, utapata majibu. Sasa ikatokea kuku ameanguka hivi, cha kufanya ni nini? Huu ni uchawi ambao tumeambiwa upo kwenye ukoo, unazunguka kuweza kuwatafuta. Sasa cha kufanya, inatakiwa huyu kuku anaunguzwa, anawekwa kwenye chungu, zinawekwa na dawa za kuua ule uchawi, anaungua mpaka anabaki mkaa. Baada ya hapo ule mkaa unasagwa na kisha unachanganywa na dawa zingine, mlengo anaenda kuoga kwa manuizi kwa lengo la kuliua liuchawi la ukoo. Kitendo cha kuacha tu kuweza kuunguza, hesabia siku 90 alafu majibu utapata. Siku 90 tu yawezekana zisifike au zikafika, lazima mtazika. Utaratibu unakuwa uko namna hiyo. Lakini kuku anaweza asianguke hivi, alafu labda akaja akaanguka namna hii. Akaja kuku akaanguka namna hii hivi. Akianguka hivi kuku, tunasema huyu kuku ameatamia. Ameatamia. Tafsiri yake mzimu wa kwa baba umepokea na wa kwa mama umepokea. Kaatamia, ina maana haya tunasema ni mafanikio. Tunasema ni mafanikio yako wewe, kwamba kama ulikuwa na shida ya uzazi lazima utazaa. Kama ulikuwa na shida ya changamoto ya kiuchumi, uchumi wako tayari utafunguka kwa kasi zaidi ndani ya siku 90, mabadiliko utaanza kuyapata. Kwa hiyo haya ni majibu yote yanayohusiana na tambiko lako utakalokuwa umelifanya. Nafikiri mtakuwa mmenielewa vizuri. Lakini kuku kama endapo labda ameanguka namna hii vizuri, na huku kwenye nani yake huku akatoa kinyesi huku Akatoa kinyesi ukakiona hapa, tafsiri yake tunasema hiyo ni lubango, tunaita kuita na lubango Kinyamwezi. Tunasema ni baraka. La kama mtu ana changamoto ya uzazi, basi changamoto ya uzazi imekwisha, au liuchawi lile la uzazi lililokuwa limemfunga limekwisha. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo hapo inakuwa katika design hiyo. Sasa nafikiri nitakuwa nimemaliza katika ufafanuzi huo nilioutoa. Hakuna kingine kilichosalia. Tumeshamsoma kuku kwa umakini na ramani zake zinakuwa ziko namna hiyo. Kwa hivyo wenye kuelewa nafikiri mtakuwa mmeelewa vizuri somo letu la leo. Asanteni, niwatakie siku njema.